Amina.
Tunashukuru tena kuwa hapa
Mm.
katika maombi ya siku ya Friday.
Mm.
Asante kwa kila mwenye aliweza kuparticiper.
Mm.
Asante kwa wenye viko online, wenye viko wanatufata.
Mm.
Mungu awabariki pamoja na sisi. Basi bila kukawia, thème yetu ya siku ya leo tunaongea namna gani unaweza kujikamata wala kujicomporter wakati wa shida.
Eh. Mhm.
Namna gani unaweza kujikamata wakati wa shida?
Mm.
Watu wengi wakikuwa mshida hawaombaki.
Ndiyo.
Watu wengi wakikuwa mshida wanakuwa na mawasiwasi, wanakuwa na mashaka, manunguniko, mafadhaiko, roho za watu zinakosa amani.
Mm. Mm.
Kama vile leo dunia mzima watu wanapanikia juu ya coronavirus.
Mm. Amen.
Watu wako distrait kwa sababu ya coronavirus.
Mm.
Kila mtu yuko kwenye social media kutaka kujua nini inaendelea mbele. Wengine wako wanapokea ma fake news. Nilifata mwa groupe mwani kwemo ndani kwa WhatsApp ya watumishi mapasta wa mahali mbalimbali.
Mm.
Naona piko mtu alituma message ya kusema kama Amerika biko wanapiga watu macachet. Bakaanza kusema sema, kila mtu uko na commenter, nikanyamaza kwanza après 3 jours 4 jours. Leo njo niliweza kubajibia nikawambia ni bongo. Macachet batanzaka kuzipiga wakati kanisa inanyakuliwa.
Nalikuja.
Shetani alishatia watu mu distraction, unabakia kusimu journée mzima, hawezi kuomba, hawezi kusoma Biblia, na nguvu ya kuomba hauna leo julisha kwa na boga.
Hallelujah.
Watu wanabakia kwenye social media, hawawezi hata kupiga, hawezi hata kufanya activity yoyote kwa sababu kila kitu kimesimama.
Mm. Mm.
Unaona hata nikiomba hakuna mie niko naomba sai, watu wako wanakufa fasi yote, hakuna kenye ndafanya sai, kila kitu kimesimama. Watu wanabakia kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, wanabakia kwenye mitandao. Kila mtu kwa à l'écoute kutaka kujua nini yenye inaendelea mbele mudunia.
Mm.
Olea kukua à l'écoute kujua nini yenye Mungu anataka kusema na wewe, kujua nini yenye Mungu anataka kutuonesha wala kutufunza, ila watu wanabakia ndani ya distraction kutaka kujua nini inaendelea mbele, bali piga macachet, bali fanya nini, biko wanakogota watu kwa kinguvu, batu batabatia mu distraction.
Mm. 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 Mm.
Na mwenye alituma ile message alisema kama aliona.
Distraction. Ndio.
Wengine sai wako wanasema Mungu aliwaonesha. Jua nini Mungu akuwaoneshaka mbele corona itoke, tujue kama magonjwa iko na kuya ya kutisha.
Ndio.
Sai manabii wote walishasimama biko wanatabiri maneno za bongo. Na mwenye iko natabiri wote bongo, Mungu amusamee.
Mm.
Kisha na batu wengine pale ya kudiscerner Biblia inasema nini?
Yes.
Batumishi, mapasta, viongozi wenye mimi naheshimia, wenye wanaitwa kama ni wa mabishop, wengine ni wa apôtre, wa macheo, wakisimama kuhubiri unasema wi na mie peke siwezi kumfungulia kamba za viato vyake. Lakini watumishi wale wote walipaniquer, watumishi wale wote walijiswali, bako na Biblia, lakini walisikia boga. Kila mtu alicommenter vyake juu ya ile message. Bakasababu kama ndani ya Biblia wanasema wakati mnyama atakuya kutawala, kanisa litakuwa lilishanyakuliwa.
Ndio.
Lakini juu ya kutaka kusoma soma na kusikiliza sikiliza itatosha watu wengi mapenzi ya Mungu. Hata Mungu akikuya mbingu hautaenda emo ndani.
Hallelujah.
Thème yetu ya leo ndio inasema ya kwamba ujue namna gani unaweza kujikamata wakati ya shida.
Mm. Mm.
Wakati ya shida iko wakati ya kulala. Wakati ya shida iko wakati ya kuikalekala mu vitu vyenye havi make sense. Vitu vyenye havitakuletea faida, pale ya kukuletea faida, au contraire vinakuletea kupungukiwa kiroho, vinakuletea kuchanganyikiwa, vinakuletea kushindwa kujua msimamo wako uko wapi. Msimamo wako uko wapi wakati ya shida, wakati ya magumu? Nini njo nakupasa kufanya we kama vile Mkristo? Watu wako wanalala kwenye social media 24 hours, unakosa hata saa moya ya kuombolezea roho yako na kusema saa mbingu ziki bakinyangula kanisa na mie ni kwa mwenyewe wataenda. Mungu atusaidie.
Tutoke ndani ya distraction, tutoke kwenye masocial media. Kila kitu kinapasha kukuwa na kiasi, kila kitu kinapasha kukuwa na muda wayo. Nasema hii saa moja, hii saa mbili ni ya social media, hii saa mbili ni ya kupiga, hii saa mbili ni ya kutafuta uso wa Mungu, hii saa mbili ni ya kusoma Biblia. Lakini watu wameshindwa hata kusoma maandiko. Aseme biko wanapiga watu makashe kwa kinguvu. Uko na Biblia, niliikala kwanza nikaba medite. Ni watu wakubwa wananikomalia, ni wenye waliniongoza kiimani huko Afrika, na ni watu wenye mimi naheshimia sana. Lakini balianza komate pale. Me Biblia yangu mie nilisomaka, najua kama makashe bataipigaka watu kanisa kisha nyakuliwa. Njo wanaanza piga watu makashe juu waemeye, juu wapate gisi ya kuishi. Na huyo mama anasema Mungu alimuonesha, na iko nasema sema iko nalia. Mungu atusaidie. Unapasha kujikamata namna gani wala kujikomporte namna gani wakati ya shida. Tutasoma ndani ya kitabu cha Filipi 4:6-7, na ndani ya hii verse tutapata hemo ndani mambo matatu ambayo yatatuhusu kutembea hemo ndani.
Filipi 3.
Wa Filipi 4:6-7, pastor kama iko tayari atusomee. Karibu mtumishi wa Mungu.
Napenda kabisa nisome. Wafilipi Wafilipi sura 4. Wafilipi sura 4 mstari wa 6 mpaka wa 7 inasema hivi: musijisumbue juu ya neno lolote, lakini katika kila neno mutoe mahitaji yenu kwa Mungu, mukimwomba, mukimusihi na kumshukuru. Na amani ya Mungu inayopita ufahamu wa mtu yoyote italinda mioyo yenu na nia zenu salama katika kuungana kwenu na Kristo Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasikia hiki kitabu cha Filipi 4:6-7, na tutapata hemo ndani mambo matatu ambayo tutaongelea eko, ambayo yako tu ndani ya hii Biblia. Inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Hallelujah.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Eti musijisumbue kwa jambo lolote. Katika kila hali usijisumbue kwa jambo lolote, kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Tunapenda kujisumbua. Watu wamesumbuka sana, roho zimepanike, roho ziko yulu. Lakini Biblia yangu mimi kunatuambia tusijisumbue kwa jambo lolote, ila kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Maana hata ukijishughulisha na kitu, hakuna kenye utaongeza, hakuna kenye utapunguza. Au contraire, utajiletea pressure, utajiletea stoma, utaleta probleme njo msante yako. Iko natuambia tusijishughulishe na jambo lolote. Sai watu wameshughulika, watu wamekosa salama, watu wamehangaika kwa sababu ya situation yenye tuko tunapitia humo ndani. Lakini leo nakuja kukwambia namna gani unapaswa kujikamata wakati ya shida.
Ya shida.
Pointi ya kwanza tunasema kwa ajili ya kusali na kuomba. Kusali na kuomba ni ya maana sana kwa mtu ambaye ni Mkristo, mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu. Lakini ni maombi gani yenye Mungu anasikiaka? Biblia inasema ya kwamba haiko kila maombi ndio Mungu anasikiaka.
Mungu asikiaki maombi ya wenye dhambi. Mungu asikiaki maombi ya wenye maovu, kwa sababu maombi ya wenye dhambi ni kelele na fujo masikio ya Mungu.
Amen.
Maombi ya mtu mwenye haiko haki iko saa vile anamwanga maji kwenye mgongo wa bata. Ukimwanga maji kwa mgongo wa bata, bata haiwezi kulobana.
Hallelujah.
Utaomba na utaona matokeo, kwa sababu uko mchafu, uko muovu, uko muasi, uko mwenye dhambi.
Yesu tusaidie.
Maombi yako ni kelele, ni fujo, Mungu hawezi kuisikia kwa sababu hakujue uko muasi. Maombi yenye Mungu anasikiaka ni maombi gani?
Wala sikia maombi.
Maombi ya watu gani ndio Mungu anasikiaka? Haiko kila maombi ndio Mungu anasikiaka. Maombi ya wenye dhambi haiwezi kupata solution, haiwezi kupata jibu. Utaomba tu na Mungu kuna kusikiliza. Utaomba na malaika wako na kuzomea. Utaomba lakini hautaona matokeo. Ukisoma kitabu cha Yohana 9:31, tusikie ni maombi ya aina gani Mungu anasikiaka.
Yohana 9:31. Acha tusome Yohana 9:31, nasema hivi: tunajua kwamba Mungu hasikilizi maombi ya wenye dhambi, lakini anamusikiliza mtu yule anayemheshimu na kufanya sawa anavyotaka. Amen.
Amena. Kwangu inasema hivi, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo.
Mapenzi yake. Haleluya.
Mungu hasikii maombi ya wenye dhambi, bali anasikia maombi ya wacha Mungu, wale ambao wanatembea sawa sana mapenzi yake, wale ambao wanatembea wakimwogopa na kumheshimu. Kwa kuwa kama unamheshimu Mungu, naye atakuheshimu. Kama unatembea mkweli na haki, Mungu naye atakuweko pamoja na wewe. Unapoomba atakusikiliza, atakujibu. Mungu anasikia maombi ya wacha Mungu. Mungu anasikia maombi ya wenye wanatembea katika njia ya kweli na haki. Anatembea, Mungu anajibu maombi ya wale watu ambao ni watu wake. Hasikii maombi ya wale watu wenye wanalamuka tu kuomba juu ya corona. Juu ya corona tu ndio unalamuka unaanza kuomba. Maombi yenye Mungu anasikia ni ya wale watu wanatembea ndani ya njia zake, ya wale watu wanatembea ndani ya kweli na haki. Hata ukikuwa na watoto, par exemple uko na watoto 10, mtoto mwenye akusiki yake hawezi kupata kibali mbele yako. Hata kwa mdifficulté saa ataomba, dad I need this, I need this, utasikiliza tu, lakini binaingia huku vinatoka huku vinaenda. Lakini mwenye anakusikiaka, hata kama yaomba utajua tu mtoto wangu anahitaji hiki. Ah, Jeremy ananidi hiki. Ah, Jetu ananidi hiki. Ah, Beni ananidi hiki. Na haya kwambia. Na haya kwambia. Sasa we kama uko mzazi wa kidunia unaweza kufanya vile, Mungu naye ni namna gani? Tutaona maombi ya watu wengi ambayo ilijibiwa ndani ya Biblia, lakini nitapata tu mfano ya mtu mmoja wala watu mbili. Kitabu ya Esther 4:13-17, kama pastor anaweza kutusomea pale.
Esta 4
4:13-17.
na 7. Okay. Esta.
Inafuatana na kitabu ya Nehemia.
Yeah, you know. Okay. Acha tusome kitabu ya Esteri sura 4 mstari wa 13 mpaka 17. Inasema hivi: Mordekai alipopata ujumbe wa Esteri, akamtumia onyo hili: usizani kwamba kwa sababu upo katika nyumba ya ufalme wewe uko salama zaidi kuliko Muyuda mwingine yoyote.
Yeyote. Ukikaa kimya wakati kama huu, msaada utawafikia Wayuda kutoka pahali pengine, nao wataokolewa.
Amena.
Lakini wewe utakufa na jamaa na baba yako itaangamia. Ni nani anayejua pengine umefanya kuwa malkia kwa ajili ya wakati kama huu? Esteri akampelekea Mordekai jibu hili: kwenda uwakusanye pamoja Wayuda wote wanaokuwa katika mji wa Sunani, mufunge, musikule wala musikunywe katika siku tatu, usiku na mchana, kwa ajili yangu. Na mimi na wajakazi wangu tutafanya vile vile. Kisha nitamwendea mfalme, ingawa ni kinyume ya sheria, kama ni kuuawa ni uawe. Basi Mordekai akaenda zake na kufanya kama vile Esteri alivyomwambia. Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Asante msomaji, Mungu akubariki.
Amen.
Tunasikia hizi ni habari za Esther, watu wengi wanazijua. Esther alikuwa katika nchi ya kigeni, yani walikuwa kama wakimbizi katika hiyo nchi. Esther akaolewa na mfalme, lakini kwa sababu shetani yeye asinzi yake na lalake, akatafuta probleme juu ya Wayuda wauawe. Mordekai alijua zile habari, lakini Esther alikuwa ajui. Akamwendea kumwambia habari za mambo yenye yako yanafanyika kwa siri juu ya kabila yao. Hapa kwenye Mordekai kuna mwambia njoo, mimi napenda sana. Aseme wewe usijizanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Usiwazie kuwa wewe utaokoka watakapochinja watu wote. Jua kama watu wa kabila yako yote wako mashakani. Hapa chini tena namwambia, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu ndipo kutakapo watokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine. Ukinyamaza kabisa. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa, ukinyamaza kabisa unaweza kama kuna msaada utapatikana. Aseme ujue wewe kama utaokoka watakaposimama kuangamiza Wayahudi, ambayo corona iko natembea monde entier. Ukinyamaza unawaza wewe utaokoka. Ukinyamaza unawaza wewe utapona. Mordekai kuna mwambia Esther mambo yenyewe yatatokea. Aseme akinyamaza, yeye asiwazie kama akinyamaza atapona. Na wewe kama kufungua kinywa chako uombe, usiwazie utapona. Utapona juu umefungua kinywa chako kuintercede juu ya maisha yako. Esther hakuna gisi yenyewe angeweza kufanya. Akaambia watu wenye, akawaambia wajakazi wake waingie maombi. Akamtuma Mordekai, wende uambie pia Wayahudi wote wenye wako huko nje, wakafanya maombi kisirisiri. Wakaingia maombi ya 3 jours ya kufunga, na kama vile Biblia inatuambia hapa, aseme kusali na kuomba. Kuna maombi yenyewe unaweza kuomba ya kawaida na Mungu atakujibia. Na kuna zingine probleme zinakubidi uingie ndani ya mafungo. Hata Yesu yuko naambia wafuasi wake wakati walienda kutoa mapepo, wakamwambia mbona tulimwombea mtu lakini hakukuwa delivered. Yesu akawaambia kuna zingine pepo zinawabidi kufunga.
Kuna zingine pepo kusema zitoke, inabidi mufunge.
Ndiyo.
Baliingia maombi ya siku 3 Wayahudi. Kutoka ndani ya maombi, Esther aliingia kwa mfalme kinyume na sheria.
Mm.
Mungu akampatia kibali mbele ya mfalme.
Mm.
Pale mfalme amuulize Esther, unataka nini? Mfalme peke yake anajipatia majibu. Kumwona tu Esther anaingia, na aliingia kinyume na sheria, alikuwa mtu wa kuuawa.
Yo.
Lakini mfalme anaweza leta majibu yeye peke. Hata ukisema kenye unataka ndakupatia. Kumwona tu Esther anaingia mbele ya presence ya mfalme.
Mm.
Mfalme alianza kutamka maneno, alianza kupromettre vitu.
Yes.
Hata Esther alikuwa yafungula hata kinywa aseme kenye kinamuleta.
Hallelujah. Mm.
Kwa sababu ya maombi ilimpatia kibali, ilimpatia uweza wa kuweza kupewa kile kenye aliombea, kupata sawa sawa na haja ya moyo wake.
Hallelujah. Yes. Mm. Yes. Mm.
Mfalme yuko namwambia, sema kenye unataka nikupatie, hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia.
Mm. Yes.
Tunaona mafungo yenye walifunga ya siku 3 ilitingiza kiti cha mfalme, ilimtoa mfalme kwenye alikuwa ikampeleka pengine, ilimchanganyikisha mfalme mafikiri, hata akaanza kupromettre vitu vyenye ni vikubwa sana kwa sababu ya maombi.
Hallelujah. Amen.
Maombi inaweza kubadilisha situation tuko tunapitia mo ndani. Maombi inaweza kuneutralize corona mbele ya presence yako, mu maisha yako.
Ndio.
Wewe unaweza kukua hata mbele ya wenye weko na ile corona, lakini kwa sababu wewe uko mcha Mungu na walifunga kaomba, ile corona inaweza kukua nile sans effet.
Ndio.
Kwa sababu Mungu wetu anaweza. Ni Mungu ambaye anabadilishaka na anageuzaka. Ni Mungu mwenyewe iko juu ya uwezo wa kila kitu.
Yes.
Corona iko chini ya uwezo wa Mungu. Haina nguvu wala haina uweza.
Hallelujah. Mm.
Corona haiwezi kumshinda Mungu.
Mm.
Wakati unaomba, wakati unaomba maombi yale ambayo unajua kweli mimi niko mcha Mungu, mimi niko mtu ambaye naishi maisha ya utakaso.
Mm. Mm.
Unapoomba ni lazima mbingu zifunguke.
Hallelujah.
Unapoomba ni lazima matokeo yaonekane.
Hallelujah.
Huyu Esther aliingia maombi, alikuwa shujaa, aliomba. Wayahudi wote wakapata kupona kupitia maombi yenyewe walifunga.
Mm.
Mordekai kunamwambia usiwaze wewe ukinyamaza kuwa utapona.
Mm.
Na wewe sasa, wewe Mkristo, wewe mtu wa Mungu ambaye uko unanifuata saa hii, ni wakati ya wewe kufungua kinywa, maana situation tuko hemo ndani haiko ya kunyamaza, haiko ya kukaa kimya, haiko ya kukaa kwenye social media 24 hours. Ili vyako kuna
Mm.
njoo hivyo. Mungu atusaidie.
Ndiyo.
Wakati ya shida unapaswa kujikamata namna gani?
Mm.
Tunaona hawa watu walijibiwa.
Mm.
Mungu anajibia maombi wakati ya problemi, wakati ambao watu hawajui watafanya nini.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Walikuwa wana tena msaada wote, maana walikuwa kama samaki ziko ndani ya nyavu. Anytime wanaweza wakabaua juu, hakuna njia yenyewe watapitia ndani, hakuna frontiere.
Hallelujah.
Saa vile sie corona leo hakuna kwa tunaweza ikwepea.
Tena.
Na kingine kibaki inaweza kutokea leo wala kesho Kenya iko hata corona, lakini maombi yetu itazimisha nguvu za giza.
Mm.
Maombi yako yenye utaomba itapangua mpango wa shetani. Maombi yenye utaomba itaacha shetani aingie ndani ya sheke totale.
Hallelujah.
Walifunga wakaomba. Maombi ni ya maana sana kwa Mkristo. Nakumbuka 2000, kama ilikuwa 2004, nilikuwa nazoea kufanya business. Naweza kupatia mfano kidogo. Nilikuwa nazoea kufanya biashara, mimi nafika ku frontiere natoka Bukavu.
Mm.
Nilikuwa nazoea kwenda, nikienda Bukavu naenda na karte ya Kongo. Kama najua nafika Bukavu naenda na karte mbili.
Mm.
Na nikijua nitaishia Uvira naingia na karte moja.
Hallelujah.
Nikiingia Kongo niko Kongole, nikiingia Burundi niko Burundeze. Na nilikuwa naambia watu quand je suis au Rwanda, je suis rwandaise. Quand je suis au Congo, je suis congolaise.
Amen.
Nationalité zote ni zangu.
Baba kuko bananielewa, j'ai été comme une folle.
Amen. Mm.
Fugeri.
Mm.
Nikakuya na biashara, nafika ku frontiere ya Uvira na Burundi.
Mm.
Nilikutana douanier pale, alianza kuni onesha maprix ya kulipa. Nilikuwa na vitenge, nilikuwa na nguo za watoto, nilikuwa na madivers.
Mm.
Mesa ananiambia nilipe, mimi namwambia sitalipa. Juu naangalia prix yenye biko wanalipisha, hautafaidika kitu.
Mm.
Hautafaidika. Anaambia sasa unajua kusoma, mimi najua kusoma, soma ukibambazi. Naangalia sasa mimi nikilipa ndafaidika nini? Hii biashara yangu njoo nyuma njoo mbele. Na wakibibana hapa mimi nakufa. Batoto wangu watapata sabuni wapi?
Mm.
Ule douanier akatomboka, utalipa? Sema sitalipa. Mimi naanza kusikia hapo, kaambia basi ndakulipa autant. Lakini Mungu ni wa ajabu, anasikiaka maombi. Nilishaona gisi vitu vyangu vinaenda kukua confisqué juu mwele douane ya Burundi bana yuwa ile douane bana konfiska kabitu hata magari hata manini na vinaenda porte disparu na bata vikurudishiaka.
Mm.
Sasa mie wakabuchuruzi ka kidogo, kabuchuruzi ka mujane, niko naangalia gisi vitu vyangu vinataka vikamatiwe, naangalia discussion tulishafanya mi na huyu douanier, naangalia pesa zenisha mkubalia kumupatia na sitaongeza juu nikiongeza ndaomba.
Hallelujah.
Lakini douanier iko napiga kumeza, anatomboka, anafoka na nguruma saa vile simba. Angalia Mungu ni wa ajabu. Mtu mmoja akatoka, mtu mmoja akapita kutokea frontière ya Kongo anavuka frontière ya Burundi. Nikainamisha kichwa yangu kumeza, je me souviens. Usiwaze maombi ni kuomba asubuhi mpaka magharibi. Maombi hata dakika 2 Mungu anasikia. Maombi haina formule. Biblia kunasema ati wengi wanawazaka kwamba wanasikiliziwaka juu ya kuomba sana. Saa yule douanier alitoka nje, nikainamisha kichwa changu kumeza, nikamwambia Mungu, unasemaka wewe uko baba mayatima, Bwana wajane. Jioneshe sasa hapa kwenye vitu vyangu viko vinataka kukamatiwa. Sina nyuma, sina mbele. Sijui tena kwenye nitapatia tena ingine montant capital ya kuanzia eko. Mtoto wangu atakosa sabuni, mtoto wangu akigonja atapata dawa. Ule douanier alitoka kule nje, Mungu alishachanganikisha kichwa chake. Kutoka kule nje anakia kuniuliza, madam uko wa wapi? Nikaanza kumwambia mimi natoka Burundi. Nikaanza kumwambia niko kune Neve Maveni Kamenge. Akaanza niuliza Mkirundi, wewe uri Murundi? Asema yes, ndo Murundi. Mimi nafungula pocket yangu namtoshia identité directement tic tac, namtoshia identité namuonesha. Akanambia unajua mtu fulani, ambia huyo mtu mwako naniuliza njoo kiongozi wangu wa mchumba maombi. Anasema naambia unamjua Koko? Anasema ule Koko njoo kiongozi wangu mwenye ananiongoza mimi chambre de prière. Mungu akavuruga akili ya ule baba. Sikulipaka $1, sikulipaka hata kitu. Pale ya kunilipisha zenye nilikuwa namwambia nitamulipa, akanambia madam, akili vinu vya ugende, kamata vitu vyako wende. Nilifika kwenye barriere, niliangalia nyuma nikaangalia mbele na sijielewa, sema nilikuwa natetemeka, sijiitike. Sasa mimi njoo mimi natoka mwai douane wanaombesha watu wa mingi, mwai douane watu wa mingi wanaliaka. Maombi niliombaka ilikuwa tu ya 2 minutes. Tena niliomba na autorité nikamwambia unasemaka se wewe uko bwana wa jana, unasemaka se uko baba mayatima, jioneshe sasa saa hii. Kutoka nje Mungu anachanganikisha akili ya ule douanier. Kutoka nje Mungu anabadilisha langage ya ule papa. Nikavuka frontiere bila kulipa. Nikavuka niko najiangalia sijiitike, eske ni mie navuka na vitu vyangu. Nikafika mu prière, nikaenda nikatémoigner. Ndio maana mimi nataka kukwambia Mungu anasikiaka maombi. Kusituation ambayo unaona hapa mimi naisha, hapa maisha yangu inaishia hapa. Ni watu wengi waliomba ndani ya Biblia na Mungu akawasikia. Hauwezi kukufa kama Mungu hayasema. Hauwezi kukufa kama Mungu hayapanga. Anasema wewe siku yako inaishia leo. Na wewe Mkristo hauwezi kukufa muashanzi. Mimi nakatala kama ndakufa amwambie Pastor Theo dako kwa iko nakufa leo. Je me prépare. Niko mtoto wake. Hakuna kile kitanifikia surprise kama yeye atuambia. Niko na wachukua watu wangu.
Amen.
Siaitika kama mimi naweza kutoka mdunia na Mungu akufunulia watu. Au grand jamais.
Siaitika, ndio maana inakwambia mtu wa Mungu unapaswa kukuwa mtu wa maombi. Kwa hii wakati yenyewe iko inatetemesha dunia, ulimwengu mzima, na ba president na ba ministre, batu ba macheo, batu bakubwa benye banatuzidi mamwae banatetemeka, lakini watu kwenye hawana mafikiri, kwenye shetani na baibia zamu, wanabakia ndani ya distraction pale ya kulia na kuombolezea maisha yao. Na Biblia iko nasema ya kwamba wengine wanaomba na wajibiwi au na zambi, lakini unaomba na ujibiwi kwa sababu unaomba vibaya.
Hallelujah.
Leo nilikuwa naongea na mtu leo kwenye Facebook avant nitoke kwa masomo. Iko na niambia iko Kongo, estoma na muluma juu nyumba yake anataka ialishe. Nikamwambia eske wewe kama vile serviteur de Dieu, tu peux crier, tu peux pleurer à cause de ta maison au moment où les autres sont en train de mourir. Hii ni wakati unapaswa kujua wakati gani yenyewe unaweza ukaombea mahitaji ingine. Saa hii tuko tunalilia na kuombolezea uzima wetu, lakini yeye iko nalia na ananiambia kwamba nataka nialishe nyumba yangu. Nikamwambia eske hii ni wakati ya kulilia kuyalisha nyumba? Batu bako wanakufa monde entier. Batu bako wanalia, unalala hujui kama utalamuka, unalamuka hujui kama utashinda mudunia, lakini iko naomba. Nikamwambia mon frère, pourquoi uko na jampu jampu mu mahitaji? Eti watu wengine wanaomba na wajibiwe juu wanaomba vibaya. Una jampu jampu mu mahitaji. Unanidi kazi, unanidi nyumba, unanidi pesa. Nikamwambia saa hii kenye kinahitajika Mkongo, watu wananidi chakula, watu wananidi pesa. Uone makazi zimestope, activite yote imestope. Yeye iko naona nyumba yake kama vile mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Nikasema hapa mimi natosha somo, na nikamwambia watu wanaomba vibaya ndio maana wajibiwe. Saa hii tuko tunalilia kwanza kuokoa uzima wetu, tunalilia kwanza kuponya nafsi zetu, tunalilia kwanza Mungu atutoshe corona, aineutralize, ikuwe mbali na sisi hiyo hewa, kisha maaktivite zianze, kisha tuanze kuombea maaktivite zetu, kisha tuanze kuombea makazi zetu, kisha tuanze kuombea nini yenye tunataka. Nikamwambia Mungu ni Mungu wa nyakati na majira. Ni Mungu hata na circonstance. Kwa hii circonstance yenyewe tuko ndani, haiko ya kujump jump mu mahitaji, haiko ya kujump una jump na jump na jump na jump. Jua exactement kwanza unataka nini. Wengine watu wanaingia maombi na wajua nini wanahitaji. Unaingia mu maombi au jua nini njoo hitaji kwanza ya maana nini na kubeba mu maombi.
Hallelujah.
Tuache kujump jump mu mahitaji. Una jump jump mu mahitaji na nyumba yangu kwanza yale. Wakati wengine viko banakufa, wakati tuko tunawaza anytime kanisa inaweza kunyakuliwa, mewe uko nalilia nyumba yako kwanza yale. Aikose mie njoo sikuelewa mzuri, maybe unaweza nisaidia na wewe mchungaji. Aikose mimi njoo sikuelewa vizuri. Yeye analia nyumba yake yale wakati watu wako wanakufa, wakati maisha yetu iko mashakani, wakati hatujue kwenye tunasimama ni wapi. Tuko sawa kwenye tunasimama kuliani ya mgomba. Huko sawa unasimama kuliani ya mgomba, anytime unaweza kuanguka na vunjika wala unakufa. Anytime unaweza ukakufa. Saa ni saa ya kulilia na kuombolezea uzima wako. Ni saa ya kuomba na kulilia, unaomboleza juu ya jamaa yako, unaomboleza juu ya watoto wako. Haiko saa ya kuomba manyumba. Maana nyumba inaweza ikalala na usilale ndani. Na hiyo kitu inamuuma na inamuumiza estomana na kosa amani na kosa salama. Hatujui mahitaji gani tunapasha kuombea kwa wakati gani. Kila kitu kiko na wakati yake. Kila kitu kiko na wakati yake. John Biblia inatuambia aseme kuna wakati wa kulia na wakati wa kuomboleza, kuna wakati wa kufurahi na wakati wa kucheka, wa kulia, wa huzuni. Kila kitu kiko na wakati yake. Wewe mtu ambaye unaitwa ni mtu wa Mungu, wewe mtu ambaye unaitwa ni mtu wa maombi, unapaswa kujua wakati gani utapresente hitaji yangu mbele ya Mungu. Eti wengine wanaomba vibaya ndio maana wajibiwi. Pointi ya pili inasema juu ya kushukuru.
Na verse moja hapa iko ndani ya Wathesalonike wa kwanza 5:18. Pastor atusomee pale
Tesalonike wa kwanza.
5:18. Tusomee pale. Na pointi ya pili nasema juu ya kushukuru.
Acha tusome Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 8. Inasema hivi: lakini sisi ni watu wa mchana, tunapaswa kuwa wakadirifu, tunapaswa kushikamana na imani na upendo kama vile nguo ya chuma ya kukingia kifua.
5:18. 5:18.
Oh, samahani.
5:18 inasema juu ya kushukuru.
5:18 nilianza kuwiti.
Sorry.
Sorry, yeah.
Sorry, mtusamee.
Yeah, 18.
5:18.
Nilisikia kama nasema witi. Acha msamani. Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 18 nasema hivi: mumshukuru Mungu katika mambo yote, kwa maana hayo ndiyo mambo Mungu anayataka mufanye katika kuungana kwenu na Yesu Kristo. Amen.
Amen. Aseme 18, mshukuru kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Hapa pointi ya pili nasema kushukuru. Kushukuru, hautashukuru juu ulilala mzuri. Hautashukuru juu kila kitu kinatembea vizuri, eti tumshukuru kwa kila jambo, katika shida, katika raha, tunapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu hiyo ndio Mungu anatuhitajia kwa sisi kufanya. Tena ni kila siku. Haiko kusema ndamshukuru yaka Mungu juu tu juu corona inaisha. Kila siku tunapaswa kumshukuru Mungu wakati wa shida, wakati ya raha, wakati ya magonjwa, wakati ya mateso, tunapaswa kumshukuru Mungu. Maana ile ndio alitumbia. Usimshukuru Mungu juu kila kitu kinaendeka vizuri. Usimshukuru Mungu kwa sababu mahitaji yako imejibia, lakini tumshukuru Mungu kila siku. Tumshukuru kwa kila jambo. Ingawa korona inasimama, yeye anaijua. Ingawa watu wote wa mioyo yao iko juu, Mungu anaijua, lakini anataka tumshukuru siku zote. Tukiangalia mfano wa Paulo na Sila ndani ya gereza, walikuwa katika hali yenyewe wanaona kwamba maisha yao inaenda kuisha. Walipigwa fimbo, walifungwa makamba ndani ya gereza. Hawakusema seme acha tunyamaze, hawakusema seme acha tukae kimya, acha tufadhaike, acha tuzubare. Paulo na Sila ndani ya gereza, Biblia inatuambia kwamba walisifu Mungu na kumshukuru, walisifu na kuabudu. Maombi ya kila aina waliyaomba, milango ya gereza ikafunguka, kamba zikakatika, bakajiretrouver deja bako nje. Malaika na batokea na bambia mujiprepare, vala viatu vyako ala nifate. Banakia kujiretrouver bako nje kwa sababu ya kusifu na kuabudu, kwa sababu ya kushukuru walipata deliverance.
Haleluya.
Hata wale wa wajeshi walikuwa wanawafunga waliangalia wakasema, hawa watu ni watu wa aina gani? Ni watu wenyewe waeleweke. Koma walitoka ndani ya vifungo, mashene ze walikuwa waliwafunga makraka. Hata wewe mtu mwenyewe unajiita huko pomba haungeliwezaka kuifungua, lakini kwa sababu ya kusifu na kuabudu na kushukuru, kisi Biblia inasema kamba zilikatika, walijikuta wako nje. Hakuna mwalifungula mulango, hakuna mwenye alikata shene, hakuna mwenye alikuya kuwashika mkono, lakini Mungu yeye peke alishuka. Wakati uko na sifu na abudu, wakati uko na shukuru, mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka, kiti cha Mungu kinatingizika. Anasema huu ni nani? Huu ni nani ambaye uko na nisifu saa hii? Acha nimupatie kenye anataka, hata kama yaomba. Tunaona kama Paulo na Sila hawakuomba Hawakuliaka, lakini au contraire walisifu na kuabudu, waliimba wakaomba. Imba uombe upate baraka, imba uombe upate kufunguliwa, imba uombe upate kujibiwa mahitaji yako. Walikuwa ndani ya gereza wakiimba, kama vile Biblia inatuambia. Ukitaka kusoma pale, ukitaka kusoma ile verse utaisoma ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume 16:25, uone mambo ambayo yalifanyika wakati ya Paulo na Sila. Walitingiza kiti cha Mungu, waligusa roho ya Mungu, walimtingiza Mungu akamsisimua. Utamsisimua Mungu hayo wakati ya usifu na uabudu, wakati ya ushukuru, wakati ya uimbe. Kuimba na kusifu kunamtingiza Mungu. Kuimba na kusifu kunaweza kubadilisha situation yenye inapitikana leo. Kuimba na kusifu kunaweza kuneutralize kile kenye unaona kama kinaweza kukua na sikisikuwe. Waliimba na wakasifu. Mashujaa ndani ya kifungo, ndani ya mapigo, ndani ya fimbo, hawakukaa kimya, hawakufunga vinywa vyao, hawakuzubaa kwenye social media, hawakuzubaa mambo yenye haina maana, hawakuzubaa mu madistraction ya vitu viko vinaendelea mbele benye sie peke hatuelewe, lakini walijiconcentre, walikuwa connected na Mungu. Wakasema hata tuko ndani ya vifungo, hata walitupiga fimbo, hata walifanya nini, mili yetu inajaa na vidonda, acha tuanze kuevoke Mungu, acha tumuguse Mungu, acha tutingize kiti ya Mungu. Wakasifu, wakaabudu, wakaimba, wakaomba, mbingu zikafunguka, milango ya gereza ikafunguka, tremblement ikapitikana pale, wakajiretrouve wako nje. Wale wenye walikuwa wanafungwa wanaanza kujiuliza, sisi tujiue, tutafanya nini juu ya hawa watu? Mbona kazi yetu imetushinda? Mbona tumeonekana kuwa tuko bure, hakuna venye tunalinda? Haleluya. Wakataka kujiua kwa sababu ya hilo jambo, lakini Paulo kwa sababu alikuwa ni mtu wa Mungu akamwambia msijiue, mungoye msikie makuu na maajabu ya Mungu. Hao watu wakaokoka kwa sababu waliona nguvu za Mungu. Kumbe ndani ya kushukuru, ndani ya kusifu na kuabudu unaweza ukapokea nguvu za Mungu. Ndani ya kushukuru na kusifu na kuabudu, Mungu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Mungu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Oh, ndani ya corona tusifu, ndani ya corona tuimbe, tuombe. Ndani ya corona tumtingize Mungu kwa kusifu na kumwabudu, kumutapa. Haiko tu juu situation kwa mubangi, maana tutamshukuru. Yeye ni wa kushukuriwa kila siku, maana ndio kazi yenyewe alikuumbia wewe. Hakukumba juu wake kwenye Facebook, hakukumba juu wake kwenye social media. Pointi ya tatu tunataka kusema juu ya amani. Pointi ya tatu inasema amani. Basi tusomee ndani ya kitabu ya Yohana 14:27.
Yohana 14:27. 14:27 inasema hivi: ninawaachia amani, ninawapa amani yangu. Siwapatii ninyi amani hii kama dunia inavyoitoa. Msifadhaike wala msiogope. Amen.
Haleluya. Tunasikia hapa ku Jean 4:14-27. Yesu yuko naambia mitume, na waachia amani, na wapa amani yangu. Si ninaitoa, si kama gisi dunia inavyopana. Tupasome vizuri kwanza. 14:27. Aseme amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala Musiwe na uoga. Aseme anawachia amani, na wapa amani yangu, si kama gisi ulimwengu ipanavyo. Unaweza ukakosa amani kwa sababu ulikosa pesa. Unaweza ukakosa amani kwa sababu ya situation tuko tunapitia humo ndani. Unaweza ukakosa amani kwa sababu kuna vitu vyenye unahitaji. Lakini Yesu yuko na anakuambia siku ya leo, nawaachia amani na wapa amani yangu, si kama gisi ulimwengu ipanavyo. Unaweza ukakosa amani juu unahitaji uolewe, juu unahitaji mke, juu unahitaji na wewe ujaze nyumba yako kama mwenye nilisikiliza mbele. Lakini Yesu kunasema nawaachia amani. Hiyo amani haiwezi kutoka muvitu vyenye unahitaji. Si kama gisi ulimwengu ipanavyo. Unaweza kukuwa na mahitaji za mingi na zinakuacha usipate amani. Nahitaji hiki. Eske unawaza juu ukipata kile unahitaji ndio utapata amani? Tulikuwa najua tukienda Bulaya tutapata amani. Ndakuwa stable, sitakuwa na mafadhaiko yoyote, sitakuwa na probleme yoyote. Unajua tu nitakuwa bien.
Amen.
Me Yesu hapo yuko anatuambia nawaachia amani, nawapa amani yangu. Vitu vya ulimwengu, ndugu mpendwa, haviwezi kukuletea amani. Unaweza ukapata gari juu unahitaji, unaweza sema utapata amani. Unaweza ukapata pesa juu unazihitaji, unaweza ukapata nyumba, unaweza kupata kila kitu kenye unahitaji, lakini hakiwezi kikakuletea amani. Kumbuka ile gari yenyewe unahitaji italala mugaraji. Kumbuka pesa zenyewe unahitaji hata ukizipata zitalala mubanki. Kumbuka ule bibi ambao unataka hata ukimupata ule bibi atalala mukitanda, hatalala muroho yako. Bile venye unatafuta havitakuletea amani. Me Yesu yuko naambia mitume, na waachia amani, nawapa amani yangu, si kama gisi ulimwengu ipanavyo. Vile vitu unavyovitafuta havitakupatia amani. Hii corona yenyewe uko naona inasumbua watu. Yesu kuambia msifadhaike mioyoni mwenu. Watu wamekosa amani juu ya corona, lakini Yesu yuko nakwambia siku ya leo nakupatia amani. Kamata amani yangu, si kama gisi ulimwengu ipanavyo. Na wewe unaweza kuanzia hii situation ikipita ndio ndakuwa na amani.
Hallelujah.
Kumbuka venye uko unatafuta vitalala ndani ya roho yako. Gari yako italala mugaraje, pesa zako zitalala mubanki, bibi yako hatalala muroho yako. Vyote venye unahitaji vinakukosesha amani havitalala ndani ya roho yako. Toujours ndani ya roho yako utakuwa na vide. Patakuwa shimu tu yenye iko vide, yenye haitayalaka. Na hiyo amani kusema ndani ya moyo wako pajae, unabidi kutia Yesu njoo akwe ndani ya moyo wako. Vile vyote unavihitaji havitakuletea amani, havitakuletea salama, lakini Yesu Kristo mwenyewe akikaa ndani yako utakuwa na amani. Iko nasema msifadhaike kwa jambo lolote, msinungunike. Acha Yesu akae ndani ya moyo wako jioni ya leo, ili upate kukuwa na ile amani, ili upate kukuwa stable, ili usiweze tena kukuwa na uoga. Acha neno ya leo. Mungu akubariki, ikwe kwako baraka jioni.